الثالثة، المسألة الثالثة. طيب، المسألة الثالثة، مسألة ya tatu. المسألة الثالثة, na haya ambayo tumeyataja shekhe yote ameyagusa. Anasema hapo wabinniyati tatamayazu alibadati, na kupitia nia zinapata kupembuka ibada, baadhuha an ba'd, baadhi yake juu nyingine. Maana kupitia nia inapata kujulikana ibada ya faradh na ibada ya sunna, ndio mradi wake. Fayaqsidu as-sa'im bihadha as-siyam imma siyam Ramadan au ghairihi min anwa'i as-siyam. Lakini vile vile hapa inasemaje? Bi an yaqsida as-sa'im bihadha al-imsak 'an al-mufattirat ibadat Allah. Hiyo ndio nini? Niyatu al-musami lahu, kwamba unakusudia kumwabudu Allah, kujikurubisha kwa Allah subhanahu wa ta'ala. Tayib, المسألة الثالثة, masala ya tatu. Tushajua kuwa funga ni ibada. Masala ya pili tukajua kuwa la siyama bila madha, bila ibada, bila niyya. Masala ya tatu tukajua aqsamu niyyati siyam, vigawanyo vya nia ya funga, ambavyo wewe unataka kufunga, utakapotaka kufunga muda ukifika, watakikana uwe navyo. Nia hizo zote mbili unatakiwa uwe nayo, niyatul amal au niyatu siyam, uwe na nia ya funga na niyatul musami lahu, uwe na nia ya nani unayemfungia. Sasa wengi wakitaka kufunga wanakuwa na niyatul musam, niyatu siyam, lakini niyatul musami lahu haipatikani kwa wengi katika watu, kwa sababu hii niyatul musami lahu tati takallufa, inapatikana hii kwa kujikalifisha, mpaka wewe mwenyewe ujikalifishe, ujilazimishe, ndipo inapatikana niyatul musami lahu. Kama haujajikalifisha hautakuwa nayo. Kwa zile thawab utazikosa kwa sababu hauna niyatul musami lahu. Ile niyatu siyam inakufanya nini? Inakupa tu baraatu dhimma. Inakupa nini jamaa? Baraatu dhimma. Lakini yani sheria inakuambia tu kwamba usirudie kufunga, lakini zile thawabu ambazo zimeratibiwa kwa yule ambaye atafunga lillah unazikosa kwa sababu hujajikalifisha kuleta ikhlas katika moyo wako. Huna niyatul musamila, hujasema mimi ninafunga taqarruban ila Allah, ili nijikurubishe kwa Allah subhanahu wa ta'ala. Tayib, almas'alatu الرابعة, كل مسألة nne, sio masala ya tatu. Almas'alatu الرابعة, mas'ala ya nne ni usulu almufattirati, usulu almufattirat. Shekhe pia hapo au mashekhe au maulama wametutajia hicho kitu, wametuashiria hicho kitu pia katika hiyo taarifu na maelezo ambayo ameyatoa huko. Usulu tushajua maana, tushajua la ni طيب, usulu almufattirat, misingi ya mambo yenye kufuturisha. Usulu almufattirat, misingi ya mambo au vitu vyenye kufuturisha. Wa hiya thalatha, na misingi yake mambo yote yenye kufuturisha ni mitatu. Atakayedhibiti hii misingi mitatu, basi sahula alayhi ma'rifatu madha almufattirat, itakuwa ni sahal kwa yule ambaye atajua haya masaili matatu akayadhibiti vile inavyotakiwa, itakuwa ni sahali kwake yeye kufanyaje, kujua mambo yenye kufuturisha kutokana yale yasiyofuturisha. Usulul mufattirati thalatha, mambo yenye kufuturisha au misingi yenye kufuturisha, misingi ya mambo yenye kufuturisha ni mitatu. Al-aslu al-awwal, msingi wa kwanza, al-makulat, ni vitu vyenye kuliwa, au nisema tu al-aklu, kula. Huo ni msingi wa kwanza, al-aklu, kula. Al-aslu thani, msingi wa pili, ashurbu, kunywa. Al-aslu thani min usuli al-mufattirat Msingi wa pili miongoni mwa misingi ya mambo yenye kufuturisha, madha ya jamaa? Ashurbu, kunywa. Wal aslu thalith, na msingi wa tatu, madha? Aljimaa, kufanya jimai. Aljimau, kufanya jimai. Wama fi ma'naha, na vile vyote vilivyo katika maana ya hayo tuliyoyataja. Hizo ndo usulul mufattirat. Mambo yote yenye kufuturisha yanarudi katika nini? Mambo haya matatu. Kila chenye kufuturisha kinarudi imma katika kula, kinaingia katika maana ya imma ya kula, imma kinaingia katika maana ya kunywa, imma kinaingia katika maana ya jimaa. Wala rabi'a laha, na wala hakuna jambo la nne, ni haya matatu tu basi. Kila chenye kufuturisha kinarudi katika maana hizi tatu, imma kicho kitakuwa na maana ya kula, imma hicho kitakuwa na maana ya kunywa, imma hicho kitakuwa na maana ya jimaa. Dalili, Allah tabaraka wa taala amesema, falana bashiruhunna, kuanzia hivi sasa waingilieni wake zenu. Wabtaghu ma kataba Allahu lakum, na tafuteni vile ambavyo Allah kakuandikieni. Wakulu, na kuleni, washrabu, na kunyweni, hatta yatabayyana lakumul khayt, mpaka mwisho aya, thumma atimmu siyama ila al-layl. Kwa hiyo imetaja vitu vitatu basi. Falana bashiruhunna, hiyo ni jimaa. Wakulu, hiyo ni nini? Al-aklu, kula. Washrabu, hiyo ni nini? Ashurbu, kunywa. Kwa hiyo hivyo tumeruhusiwa tule, tunywe, tufanye jimaa hatta yatabayyana lakumul khaytul abyad, mpaka utakapotubainikia sisi weupe wa alfajiri, min alkhaytil aswad, kutokana weusi wa nini? Wa usiku. Ukifika tu ikichomoza alfajiri tu, thumma atimmu siyama ila al-layl, kutoka hapo acheni vitu hivyo vitatu. Kwa hiyo maana tutaacha hivyo vitu vitatu na vile vinavyoingia katika maana ya hivyo vitu vitatu, kama tutakapokuja kuona huko mbele katika darasa zetu. Lakini ujue kwamba usulul mufattirat ni hizo tatu. Naam, hiyo ni faida muhimma jiddan kwa mtu ambaye anataka kujua masala ya funga Ramadhan. Wazi? Almas'alatu wadhiha ya jamaa, msiniache naenda katika masala nyingine kabla masala hii hamjaielewa. Almas'alatu wadhiha.
Naam.
Kuna message niliiona, ilisemaje ile message? Tayib, anasema ndugu, nilikuwa naomba rudie msingi wa tatu, sijasikia vizuri. Msingi wa tatu tumesema misingi iko mitatu, usul mufattirat ni tatu, al-aklu au al-jima'u wal-aklu wash-shurbu, bas ni hayo mambo matatu. Dalili ni hiyo aya. Naam, hiyo ni masala ya ngapi? Ya nne.